Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ametokea Dar es Salaam na anaelekea Marangu kwenda kusherehekea sikukuu hizi za mwisho wa mwaka. Atatuambia anaitwa nani, bajeti yake imekaa vipi pamoja na mambo mengine.
Kwema kwema. Kwa jina naitwa Vincent, mkurugenzi wa Easter Filling Station. Tumekuja kula sikukuu bwana Krismasi na mwaka mpya. Si unajua tena kama kawaida ni tamaduni zetu kama Wachaga. Tumekuja kusherehekea sikukuu, kujumuika na familia, kutatua matatizo, kupongezana kifamilia basi. Hiyo ndo utaratibu wetu kama watu wa kaskazini. Sio Wachaga tu, kaskazini. Kwa sababu mpaka Karatu wapi wapo wanakuwa wanakuja upande wa huku. Yeah.
Okay, utakaa Kilimanjaro au Marangu kwa siku ngapi?
Naweza inategemea, naweza nikakaa hapo mpaka kwenye tarehe 5 au 4, inategemea na kazi. Kama zitobana sana huko Dar, kama simu zitakuwa nyingi basi naweza nikakaa mpaka kwenye tarehe 5 au 6.
Mzee baba, unaonekana umeweka bajeti ya kutosha kabisa na umeshaanza na kikombe kidogo hapo.
Hii ni kawaida, ndio sikukuu bwana. Sikukuu bwana ni kujiachia. Unatumia kile ulichotumia mwaka mzima, ulichojenga mwaka mzima, basi ni kula, ni kufursa nikisema ni kupoza moyo, Ni kula na familia kama hivi. Ndio hivyo, naenda kumuona bibi yangu, babu yangu, ndugu zangu, ndio hivyo, ndio raha yangu, Ndio iko hivyo mzee.
Umeweka bajeti kiasi gani?
Bajeti, ukisema bajeti ya kuja huku.
Bajeti nzima mpaka utakapokaa una estimate kiasi gani?
Bajeti naweza nikasema kama milioni 4.5 mpaka 5. Nikisema rafi, kwa sababu lazima bibi umwachie, weke mazingira sawa, kuna mjomba, umwekee umeme, mwingine atakwambia hichi, mafuta. Nadhani milioni 4 itatosha kwangu mimi. Milioni 4 ndio hiyo ndio budget, milioni 4. Nadhani ikizidi sana inaweza ikawa 5, lakini 4 tu inatosha.
Umesafiri na watu wangapi na ulikuwa unatumia gari aina gani?
Nilikuwa natumia hali ya 2017. Hali ya 2017 niko na marafiki zangu kina Ahmed na wengine ambao kidogo wameenda kucheki mahitaji yao kwa ajili ya nyumbani huko. Ni majirani wenzangu. Ndio niko nao hapa, ndio tuko Moshi njia panda, ndio tunaenda Marangu zetu, Marangu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuendelee kupambana tu vijana, tutafute pesa ili tuende kuwapongeza wazazi wetu, marafiki zetu na ndugu zetu. Ni hicho tu.
Mtu akisema watu wa Kilimanjaro ni washamba, kuja na magari na nini, mwisho wa mwaka fujo nyingi, utamjibuje?
Huo ni wivu, ni wivu, ni wivu wa kimaendeleo. Mwingine ni wivu tu umemshika. Kufanikiwa ni lazima umuonyeshe ndugu yako bana, mimi nimepiga hatua kutoka hapa mpaka hapa. Mimi bana nimepiga hapa mpaka hapa. Na ngoja niwaambie kitu kimoja. So huku tukija huku sio kunywa pombe tu au kula bata. Vikao vyetu vinakuwa vinahusisha jinsi ya kumuinua ndugu yetu mwingine. Kama ana shida ya migogoro ya kifamilia au ndoa, tunashughulisha hapo hapo. Kama ni swala la kimtaji, anawezeshwa, Kunakuwa kuna michango ya kiukoo. Kwa hiyo inaweza kumsaidia, Anaweza akaambia bwana, babdogo, bwana huyu jamaa anakwama katika swala la 1 2 3. Anaweza akasaidiwa na inaweza kamuokoa. So ni swala tu kula maisha tu mazuri, sijui nini, kula pombe, hapana. Ni mambo tu ya kusaidiana, ni kama familia, kuna raha na shida. Ndicho nitajaribu kusema, ndivyo.
Mambo vipi?
Safi, poa.
Shwari.
Shwari kabisa. Kwa jina naitwa Amedeus Limo, nimetoka Dar es Salaam naelekea Marangu.
Umejipanga mzee?
Yeah, kama kawaida, si unajua. Yeah.
Tumekutana na mtu ambaye yeye ametokea Dar es Salaam na tayari amefika hapa, anajiandaa kwa ajili ya sikukuu za mwisho wa mwaka ikiwemo Christmas ya Disemba 25 pamoja na mwaka mpya.
Mimi nimetoka maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala, naelekea zangu Lombo. Na hapa nilipo ni kwamba nilipanda basi ya kutoka Arusha Ya kutoka Dar kwenda Arusha, ila ni kwamba hapa ni kwamba nimeshuka naelekea ni kwamba jijini, ni kwamba kwetu Rombo, kwa sababu ni kama tamaduni yetu kila baada ya Desemba. Mimi kiwasta ni kule Dar nilikuwa nafanya biashara ndani ya kuanzia mwaka Januari. Hivyo ni kwamba mpaka sasa Desemba ni kwamba tunaenda kuangalia alichokitafuta mwaka mzima.
Okay, wewe umekuja na usafiri gani?
Mimi nimekuja na basi ya Esther ya kutoka Dar Mbagala kuelekea jijini Arusha, ila ni kwamba tumeshushwa hapa kwa sababu ya junction ya kuelekea Rombo. Ni kwamba nasubiri gari hapa ingine ije tufaulishe twende Rombo. Hapa naona kumepanda aina ya magari mbalimbali. Yaani kiwastani ni kwamba ni magari ambayo ya kifahari kama aina kama sita hivi, ambayo magari hayo ni kwamba kumepanda V8 ambazo ni gari safi, V8 mayai. Kumepanda napo pia magari aina ya Volkswagen, ni gari ambazo ni nzuri sana, na pia kumepanda gari ambazo ni kwamba ya Discover ambazo ni mayai, gari nzuri. Na pia kumepanda gari nyingine ambayo ni kwamba ni Harrier pamoja ni kwamba na Crown na pamoja na gari zingine ambazo zinaitwa ni kwamba hizi gari zinaitwa Subaru Forester, ni ambazo zimeshika chati katika mwi sana, zimenunulika sana Dar es Salaam. Kiwasta ni kwamba hizi gari kama Noah, EST ni kwamba ni gari zipo lakini hazija perform sana kwenye barabara kwa sababu yani asilimia kubwa ni kwamba ni hizo gari za kifahari ndizo zimepita asilimia kubwa, ni kwamba zimepanda mlimani. Amnani yani kwamba si sifa, ila ni kwamba Chaga ni kama tamaduni kwamba kila baada ya mwaka lazima tuje tuhesabiwe, tutafute kile, tuangalie kile tulichokitafuta ndani ya mwaka mzima, kuja ukionesha nyumbani kama mgeni kwamba anakuja kufanya kuleta shukrani ama kufanya sikukuu na ndugu na jamaa kwa familia kwa ujumla. Ni kwamba kila baada ya Desemba mwezi wa 12. Yeye ndo mshamba kwa sababu hajui tamaduni yake. Akisema kwamba Wachaga ni washamba, yeye ndo mshamba kwa sababu hajui tamaduni yake. Yapo mengi sana mkubwa. Magari yako kama yote. Aina tena magari ya kifahari na hata watu wanashuhudia wanayaona wenyewe barabara imechafuka.
Mimi naitwa Sadi, mimi ni mkazi wa Njia Panda, mkoa wa Kilimanjaro. Hali naona hali ya mkoa wa Kilimanjaro, magari yamekuwa mengi, wafanyabiashara tunapambana kwa hali ya ndogo ndogo, sio machinga. Haini changamoto hapa kidogo hapa. Hapa uvukaji wa barabara kuvuka hivi ni hali duni. Tena ya sasa hivi kwa mkoa wa Kilimanjaro umechanganya. Kwa sababu tunaona wageni wanakuja hapa mbalimbali kutoka ni wa ndugu zetu. Na sisi tunafaidika kwa kupata nini? Chochote.
Okay, wewe mkate unauzia shilingi ngapi watu wanaokuja?
Mkate mimi ninavyokuja hapa nauza 2500 kwa 3000. Hii hapa bei ni moja. Sasa hivi kwa uwezo sasa hivi tunaweza kuuza mkate 100.
Kwa wewe mwenyewe?
Ndugu zetu wa Marangu, wa Kibosho na wa Kilema. Au pumbavu. Kwa sababu wanapokuja wanakuja kufanya sherehe na kujengea makaburi ya mababu zetu na mabibi.